Niseme kwanza kwa vitendea kazi hivi ambavyo vimetolewa na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura, kwa kweli nipongeze kwa juhudi hizo anazozifanya za kuhakikisha kwamba jeshi la polisi sasa linakuwa na vitendea kazi vya kisasa. Tulikuwa na maeneo ambayo hayafikiki kama vile Madibira na maeneo mengine ya Mafyeko na Lufilo kule. Kwa kweli ni maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto za kiusafiri, na polisi kata wetu walikuwa wakijitahidi kwenda kwa pikipiki za kukodi na baiskeli, lakini na kwa kutembea kwa miguu. Lakini kwa sasa hivi naamini kabisa kwamba watafika. Pale tulipokuwa tunakwama, sasa hivi naona afande mkuu wa jeshi ameona kwamba upo umuhimu wa kutoa vitendea kazi, na kweli tunamshukuru sana. Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya namshukuru sana afande IGP, ameona changamoto tulionayo huku katika mkoa wetu wa Mbeya na ametupatia pikipiki, tunaona zinaenda kutatua na kutanzua hali ya uhalifu.
Naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Filipo Mwako, ni mkuu wa polisi wilaya ya Rungwe. Kwa wilaya yangu ya Rungwe kwa kweli namshukuru sana kwa sababu amenisaidia kata mbili kati ya kata 47 wilaya ambazo kata hizo ni Lufilyo ambayo iko mpakani na wilaya ya Makete pamoja na kata ya Masukulu ambayo na yenyewe inapakana na wilaya ya Kyela. Kwa kweli nimshukuru sana afande mkuu wa jeshi, lakini niseme tena kama anapata nafasi tena basi aendelee kutuunga mkono kwa kutuendelee kutuletea vitendea kazi ili tuendelee kuwahudumia wananchi kulingana na matarajio ya jeshi.
Jina langu naitwa SSP Ulijio Kibanda, OCD wa Kyela. Na kimsingi leo hii tumepokea pikipiki moja. Na hivyo basi shukrani za pekee kwa mkuu wa jeshi la polisi Afande Wambura kwa kuliona hilo katika wilaya yangu, hususan kule Matema ambako kuna changamoto za kufika kwa urahisi katika maeneo yale. Naamini kupitia hii pikipiki malengo ya jeshi katika kuhakikisha kwamba elimu ya polisi jamii inafika kwa wakati, hakika tutafanikiwa.
Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Ngewe, ni polisi kata wa kata ya Matwiga iliyopo wilaya ya Chunya. Ametupatia vitendea kazi vitatupa morali na chachu ya kufanya kazi, tuweze kuwahudumia wananchi, tuweze kuwafikia kwa haraka. Lakini pia afande, tunaomba utupelekee pongezi zetu kwa mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, mwambie tunashukuru sana, tunaomba asikate tamaa, ajue tuko pamoja na yeye, tutawatumikia wananchi na mwisho wa siku watakuja kuona tija ya jeshi la polisi.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Julius Mongo, ni polisi wa kata ya Madibira. Kata ya Madibira iko wilaya ya Mbarali. Kata yangu iko kilomita 80 kutoka makao makuu ya wilaya. Tunashukuru sana afande RPC, nashukuru sana afande IGP kwa kupatia pikipiki kama hizi kuweza kutufanyia kazi, kwa sababu tulikuwa tunapata wakati mgumu sana. Mfano katika kata yangu nina vijiji 7, lakini vile vijiji vina vitongoji ambavyo viko mbali sana ambavyo havifikiki. Lakini kwa kupata kifaa hiki cha pikipiki itakuwa ni rahisi kufika kwa wananchi, kuongea nao, kuwapa elimu. Hata pale ambapo tatizo limefika itakuwa ni rahisi sana kwa askari kufika na kutoa huduma.